Amen.
Usiku wa jana mtoto wangu aliliwa na nyuki.
Ehe.
Asubuhi nilitoka asubuhi.
Ehe.
Nilipotoka asubuhi nimeenda mianzini.
Eh.
Nilipoenda kuchukua chakula nguruwe nikarudi.
Eh. Ehe.
Nimerudi saa 11.
Ehe. Sogea hapa.
Nikamkuta mtoto yuko vizuri.
Ehe.
Basi mimi jioni tukapika tukalala. Saa 4 ya usiku mtoto amevimba kote.
Ehe.
Nikataka kukupigia nikasema hapana, nikaomba.
Ehe.
Asubuhi kumekucha, hali ya mtoto ni mbaya. Wakaniambia twende hospitali, nikamwambia hapana. Ngoja nipigie kwanza mtumishi. Nani mtumishi? Nikamwambia ngoja niwaambie. Nikaongea naye nikaweka simu loud. Ukaniambia mkimbize mtoto hospitalini, nyuki ni mbaya. Basi ulipomwombea mtumishi, sasa mtoto wangu alikuwa amelala. Saa hiyo akafungua jicho.
Sahi akafungua jicho, alikuwa afungue.
Akafungua, alikuwa afungue.
Nani ametenda?
Ni Bwana, ni Yesu pekee.
Ni Yesu. Na yule mliyemkamata?
Yule tuliyemkamata Jumatano wiki iliyopita.
Eh.
Jumanne nimetoka hapa msibani.
Eh.
Nilipofika jioni nikapika tukalala. Usiku nikaenda kwenye jengo.
Eh.
Nikamkuta amenyoosha miguu kabisa hivi.
Nilitamka kwamba mtakamata watu.
Nikamshika mtu, tulitoa nikamshika mtu.
Nilisema mtamshika mtu. Mtamshika mtu anayewalogaga.
Nikamshika mtu. Nikamkuta kabisa.
Si leo nikwambia ukakamate Bwana. Wangapi wanaamini watakamata? Maliza mama, kuna watu tayari roho ziko juu juu.
Basi nikamkuta amenyoosha miguu chumbani. Nani huyo?
Saa ngapi eti?
Usiku saa 4.
Saa 4.
Saa 4 usiku.
Saa 4 au saa 8?
Saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Akaondoka. Aliporudi saa 5, saa 7 usiku akarudi. Aliporudi anagonga dirisha.
Saa 7 usiku.
Anaruka ruka hapo nje.
Anarukaruka.
Amevaa bukta tu.
Anarukaruka.
Anaruka.
Amevaa nini?
Amevaa bukta.
Huku tatu. Amestiri tu hapa.
Yaani hapa tu.
Hapa tu. Kote ni uchi.
Ni uchi.
Leo nakupa unabii, kakamate, kakamate. Wangapi wanaamini kuna nguvu inaenda? Sema leo naenda kuwakamata walioniloga. Hebu niambie mwanangu, ni mtu wa mbali au wa karibu?
Hapana, ni mtu wa pale pale nyumbani.
Karibu kabisa.
Kabisa.
Anayewajua.
Sio akauliza, unakula nini? Anaruka ruka sana.
Anakuambia unakula nini?
Unakula.
Mwambie tunakula damu ya Yesu. Mwambie tunakula damu ya Yesu. Na kupaka damu ya Yesu jioni ya leo. Wachawi waje waropoke. Hatuna huruma, awe shemeji mtu, awe rafiki mtu, awe mke mwenza. Nyanyua mikono, pokea mafuta wakamate. Ehe.
Baba, siku ile sikutegemea. Mama sikutegemea.
Hujategemea. Kwa hiyo alikutwa uchi.
Uchi kabisa mwenyewe kabisa.
Anarukaruka. Ametekwa fahamu.
Ulimi baadaye akawa anatoa tu ulimi.
Anatoa ulimi.
Nikamwambia sasa baba wewe achana naye hapo, huyu anatulinda. Mama akasema mama wale wao, nikaenda.
Eh?
Kufika pale mama ananiambia wapi, ananisemesha sasa Kimasai, ananiambia unasali wapi?
Eh.
Nikamwambia
Unasali wapi? Kwa nini?
ameniambia huko unakwenda mwa mtoto wangu.
Kuna moto.
Ukiambiwa acha ibada unachanganyikiwa, asubuhi unataka kuwapiga watu.
Ehe.
Nikamwambia sasa twendeni tukaone, mkaone moto. Si mmeshuhudia leo?
Ndio sudia tumekamata.
Nikamwambia hivyo hivyo nikamwambia mama.
Kuna mahali imetamka akamatwe. Ehe. Ehe.
Wakasema hapa kuna moto, tulichukua kokoto siku ile hapa, nikachukua kokoto.
Mmemaliza kokota yangu. Ehe.
Nikamrushia hiyo kokoto akakimbia baba.
Ulimrushia kokoto yule mtu akakimbia uchi kabisa.
Akakimbia uchi kabisa.
Ni mwanaume mwanamke? Mwanaume.
Mwanaume Koreanga baba.
Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo. Oh. Yesu ni fimbo. Yesu ni fimbo. Oh. Nani ametenda haya mwanangu? Kwa kifupi tu.
Bwana Bwana. Baba, ile nyumba nimepata kupitia hii madhabahu.
Umepata?
Kupitia hii madhabahu.
Na ndio ilikuwa inalogwa na huyo jamaa. Alafu ni Korianga.
Nahisi ni Koreanga baba.
Bado.
Nilikuja hapa nikawa nalia sana. Nilikuja hapa na mada hapa, nikaja hapa ukaambia viongozi kuwaelekezeni watu. Nikakwambia baba, kuna nyumba yangu imesimama chini ya miaka 10. Haijapita jamani miezi 8. Nyumba imesimama.
Haijapita miezi 8 nilipokutamkia, nilikwambiaje?
Hapana. Ndio. Uliniambia usiogope, nyumba yako itasimama.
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 Nikategua hilo neno na nyumba imeendelea.
Kabisa. Imeendelea iko lenta kabisa, imekuwa nikupaua.
Iko lenda kabisa.
Kabisa nikupaua tu.
Na aliyekuwa analoga nilitamka tena mtakwenda kwa kamata, umemkamata.
Kaenda kwa nilimkuta chumbani amenyoosha miguu.
Chumbani amenyosha miguu na yuko uchi.
Ndio kabisa.
Hamjamweka mbili. Leo nakutamkia kawakamate kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono. Nani ametenda haya?
Yesu.
Bwana Yesu, sema amen. Nyanyua mikono, sema Yesu, pokea sifa zako katika jina la Yesu. Naomba nitangaze tangazo hili.